Mto kwa nature yake ni kwamba usafirishe maji. Sasa utupaji wa taka mle kwenye mito, kwanza tulivyosema, unatengeneza mazalia. Inzi, umbu, mende, panya na wadudu wengine wanakuwa mazalia, kwa sababu umewapa mazalia na umewakisha kula na kushiba. Kwa hiyo utatengeneza magonjwa mengine ya malaria, mbu ataongezeka kwenye maeneo hayo. Na kibaya zaidi, hii mito inaziba. Inapoziba, kunapotokea sasa mvua imekuja kubwa na njia ya kupitisha maji imeziba, yale maji lazima yatafute minzi ya kupita. Ndio hapo inakuja yanapita juu ya daraja lililopo, kama kuna daraja, au inabomoa ile miundo mbinu, kwa sababu tu hayawezi kupita kwa sababu ile mifereji inakuwa imeziba. Na wananchi wetu wanajua changamoto ni hapo kwamba sometimes wanalazimika kufanya hivyo kutafuta urahisi. Fika pale Lugalo, wananchi wenyewe wameshaambizana kwamba bwana, hapa hata mfuko ule wa bigiji hutakiwi kuutupa nje ya ukiwa kwenye daraja hutakiwi kuutupa nje, kwa sababu hapa jeshi limesema kwamba taka hapa ziruhusiwi. Na kweli kukamata wale hawana msamaria mwema. Kwa hiyo kinachofanyika ni wananchi wapewe elimu, lakini pamoja tuna elimu na enforcement, lazima kutumike nguvu fulani. Kwa sababu changamoto za miji yetu kama hii Dar es Salaam, Ubungo, yani ina population inaongezeka sana, na population inapoongezeka na miundombinu bado ni ile ile, na watu wengi wanahamia kuja mjini. Yani hata kujua mtu analala wapi, anaamkia wapi hapa mjini ni changamoto. Ukienda pale Magufuli, hapa kuna Magufuli, hapa kuna stendi ndogo ile ya Mbezi Luis. Ile stendi ya Mbezi Luis inaendeshwa na TANROADS. TANROADS kuna kipindi jamaa pale ilikuwa ikifika saa 4 saa 5 wale wanaolaza magari pale na vijana wanaozurura pale, na pale kuna choo, kuna huduma za choo shilingi 300 tu. Mtu anaona akojoe kwenye chupa afu asubuhi anarusha barabarani. Kwa hiyo ukipita pale kuna harufu mbaya asubuhi. Tukakutana na TANROADS, tukaweka utaratibu, tukaweka walinzi, angalau ikapunguza. Lakini bado hizo changamoto zipo. Ukienda Magufuli bado pale eneo unaona kuna vichaka vichaka bado, kuna maeneo hayajajengwa. Kwa hiyo wananchi wetu sasa, choo kipo pale, wanaona kutoa shilingi 200, shilingi 300 ni hela kubwa, anaamua tu kwenda kukojoa eneo la wazi kama lile. Sasa watu wanaoendesha ile biashara kama ile ndio wanaoenda sasa kuchukua zile taka tu na kutupa eneo ambalo ni aidha la korongo au la mto. Kwa hiyo wanachafua, kwa sababu hata maji yanayopita kwenye mto yanatakiwa ya viwango ambavyo vinakubalika. Sasa kama taka zinatupwa mle, kwanza unabadilisha hata mfumo mzima wa maji, inakuwa tena sio maji, unakuwa tena unazalisha taka nyingine ambazo ni hatarishi.